Pendwa msikilizaji wangu, tarehe ya leo ya 14 usiku, nataka niseme na moyo wako neno ambalo linatoka kwenye sakafu ya moyo wangu, neno ambalo ndiyo maisha yangu, na kwa sababu Mungu alisema na mimi sana hiki ninachokwenda kukufundisha leo, naomba uwe makini, maana kwa vyovyote vile kitabadilisha historia ya maisha yako. Na kabla sijaanza kusoma na kukufundisha, hebu tuombe. Mungu Baba, uliyesema nami ukanielekeza, na tangu uliponielekeza nimeona matokeo ya maelekezo yako ya kuishi kwa imani. Yuko mbele yangu msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu. Natamani sana usiku wa leo uwe ni usiku wa tofauti ndani ya moyo wake, usiku utakaobadilisha kabisa fikra zake, naye atafaidi kile ambacho umekisema kupitia neno lako. Baraka zako Mungu wetu za Ibrahimu, Isaka na Israeli ziachiliwe wakati ninapokuwa nafundisha, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo nataka nikufundishe mwenye haki wa Mungu lazima aishi maisha ya imani. Kuishi kwa imani kumesemwa katika Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kuishi kwa imani. Masomo yake Yesu kwa asilimia nyingi sana, karibu asilimia 90. Yesu pamoja na kufundisha alikuwa anawalenga watu waishi kwa imani. Katika kuwafundisha Yesu wanafunzi wake juu ya somo hili la kuishi kwa imani, kwa sababu lilionekana kama gumu lisiloeleweka, ilibidi Yesu awafundishe kwa mifano, kwa kutenda mambo, alafu baadaye aanze kuwafundisha. Katika kitabu cha Marko ile sura ya 11, katika kitabu cha Marko ile sura ya 11, ukisoma ule mstari wa 12 unasema hivi: hata asubuhi yake walipotoka Bethania, Yesu aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria ule mtini hakuona kitu ila majani, maana sio wakati wa tini. Yesu akajibu akauambia ule mtini, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Ule mtini ulikuwa hauna makosa, maana ulikuwa sio wakati wa tini. Kila miti na majira yake ya kuzaa. Lakini kwa sababu Yesu alitaka wafundishe wanafunzi wake, akauendea ule mtini ambao alikuwa anajua huu sio wakati wa tini. Unaona? Yesu anataka tu kuwapa practical. Alipokosa, Yesu akauambia ule mtini, tangu leo hata milele mtu asile matunda juu yako. Na wanafunzi wake wakasikia ile kauli ya Yesu, lakini hakuna aliyeweka maanani.
Kikubwa Yesu alitaka waelewe kauli inayotoka kwake, uwezo wa kauli zake. Wakaenda wakafanya kazi huko, maana ilikuwa ni asubuhi, maana asubuhi yake Biblia inasema asubuhi aliulaani ule mti asubuhi. Wakaenda akalala huko, akafanya shughuli zake huko, ukisoma na kuendelea. Kesho yake asubuhi akaona wapitishe njia ile ile tena. Ule mstari wa 20 unasema hivi: na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akaanzia hapo hapo fundisho, akawaambia, akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambie, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yesu akaanzia pale darasa, ndio mwaminini Mungu. Anataka kuwafundisha ya kwamba kile wanachokisema kinatenda kazi saa ile ile. Yesu alipouambia ule mtini, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako, ilikuwa ni laana juu ya ule mti. Ile mizizi ilisikia ile sauti, lakini wao kwa sababu ya fahamu za kawaida, macho, wanaona majani yako vile vile, hakuna lililonyauka, hakuna mtu aliyetilia maanani, hakuna mtu aliyetilia maanani kile ambacho Bwana Yesu amekisema. Kwa hiyo ikabidi kesho yake wapitishe tena pale. Yesu akijua ya kwamba yale maneno aliyoyatamka, ile mizizi tayari imesikia na imenyauka. Ile inayofyonza madini na kufanya majani yachanue imekufa, imekufa. Sasa walipokumbuka, Rabi, angalia ule mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akaanzia somo lake pale pale kuambia yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asiwe na mashaka juu ya yale anayoyasema, ila aamini ya kwamba hayo anayoyasema yametokea tayari, basi yatakuwa ya kwake. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho mpaka leo hili somo tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, Mungu ambaye tunaamini ya kwamba yupo na anasikia maombi yetu na anatupa haja zetu tunazomuomba, bado katika maisha yangu na katika safari yangu ya utumishi nimeona ni mtihani mkubwa na bado ni safari ndefu sana kwa watakatifu wa Mungu. Nimeona ni mtihani wa ajabu, mtihani wa peke yake sana. Na leo nimeona na mimi niufafanue kidogo, kwa sababu lazima katika kitabu cha Waebrania tunaambiwa ya kwamba Waebrania ile sura ya 11, Waebrania sura ya 11, sura ya 11 na ule mstari wa 6 unasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kinachofanya Mungu afurahi ni pale tunapokwenda kweli kwake kwa imani, na hata sasa tunamwamini Mungu. Sisi hatujawahi kumwona kwa macho, wala Yesu hatujamuona kwa macho, lakini tunaamini ya kwamba Yesu yupo, alizaliwa duniani akakaa hapa mpaka umri wake akatufia msalabani, baadaye akapaa akaenda mbinguni na atarudi tena kuja kututoa. Hiyo tunaamini. Tunaamini. Lakini kumwamini Yesu ya kwamba tunapomwendea na kumuomba tunapokea zile haja ambazo tumemuomba, ninaona kwangu kama bado ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu watu wengi sana katika eneo hili la imani, watu wamechanganya imani ya kimungu pamoja na zile fahamu zao tano au milango mitano ya fahamu. Imetesa sana watu na kusumbua sana watu, kama ilivyokuwa inanitesa mimi mwanzoni, mpaka Bwana aliposema na mimi na nikaelewa. Na hata mimi nilifundishwa kwa mfano. Yuko mchungaji wangu aliyenilea, ambaye nilijifunza kwake, nikakaa kwake miaka mitatu, mwaka wa 78, 79 na 80. Mwaka 78 nilikuwa mzee wake wa kanisa na nilikuwa nasoma chuo fulani. Wakati nimeenda pale, yeye alikuwa na mtoto wa kwake. Mtoto yule alikuwa anaitwa Patrick. Mtoto yule alipata shida ya kuugua tumbo. Nadhani alikuwa na safura au vyovyote vile, lakini tumbo likatuna likawa kubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anakuja amemfunga mgongoni, akifika anamlaza pembeni pale, anahubiri, anaombea na watu wengine. Sasa kuna siku moja mimi nitamani nikamwekea yule mtoto mikono nimuombee. Yule mchungaji akanambia usimuombee, maana huyu haumwi, alikwisha kupona, nilishaweka mikono juu yake na ni mzima. Nikamwambia mbona ana shida ya tumbo namna hii? Akanambia madaktari siku zote huwa hawatibu dalili, wao wanatibu. Kama alikuwa na homa kali, watataka wajue nini kimesababisha homa. Wakigundua ni malaria parasite, wanashughulika na zile parasite ndani ya mwili wa mtu. Zile parasite zikifa ndani ya mwili wa mtu, homa itapotea tu yenyewe automatically. Nikasikiliza sana yale maneno. Kwa hiyo akasema huyu swala la shida kuona tumbo, tumbo ni symptom, ni dalili tu, lakini yeye huyu alishakuwa mzima siku nyingi. Nikasikiliza na nikaacha kile nilichokuwa nimekusudia kwenda kwa yule mtoto. Na aliendelea kuja naye, kuja naye mwezi wa pili, mwezi wa tatu, karibu miezi minne. Siku hiyo nimeenda kanisani, nikamkuta Pati hana tumbo, limepotea kabisa, anapiga pambio. Ha. Sasa yule baba mchungaji wangu akanambia, nilichokuwa nakwambia wewe ulitamani leo ndo ujue kwamba Pati ndo amepona. Pati alishapona miezi minne iliyopita, tangu nilipomwekea mikono alipona. Kwa hiyo dalili hizi, dalili huwa zinaondoka pole pole. Wewe usisumbuke katika maisha yako na utumishi wako na dalili za watu. Wewe shughulika na tatizo la mtu. Ukishaweka mikono, amini ya kwamba kila ambacho umekitamka mbele za Mungu, Mungu amekishughulikia. Yeye ndiye aliyenipa mfano huu ambao ninakupa sasa hivi. Akanambia milango hii mitano ya fahamu imepelekea watu kuiamini sana. Akanipa mfano wa mtu anapopeleka pesa zake benki. Sema mtu anaweza kupeleka hata milioni 10, anaweza kupeleka hata milioni 20, hata 30, na anafika anazikabidhi benki. Kule watamkabidhi tu ile bank slip, atarudi nyumbani na kakaratasi, lakini hela zote ameacha kule benki zote, na anakaa kwa amani kubwa nyumbani kwake na kale kakaratasi. Na wakati mwingine kale kakaratasi anaweza hata asikatunze vizuri, lakini anaamini hela yake iko salama benki.
Kwa sababu anajua benki kuna kitu anaita strong room, iko safe imara, kuna mapolisi wanalinda pale, kuna uangalizi wa hali ya juu. Kwa hiyo hana shaka, anaweza akakaa hata miezi 4, miezi 5, hata miezi 6, na akipata hela nyingine anapeleka tena, kwa sababu anaamini kwamba pesa yake kule iko salama. Na hata siku akitaka kwenda kuchukua kwa ajili ya matumizi yake fulani fulani, haendi na mashaka mashaka kwamba sijui hela yangu nitaipata. Akifika pale atataka wampe benki balance, wakishampa anaandika kikaratasi, anabeba hela yake. Kwa hiyo zile fahamu tano, milango mitano ya fahamu imewapa watu kuamini mambo mengi makubwa, mambo mengi makubwa, tofauti kabisa na kumwamini Mungu aliyewaumba, aliyeweka hata hiyo milango mitano ya fahamu. Anachukua pesa yake benki, anatumia. Unaona? Sasa Yesu, Biblia inatufundisha maisha ya kuishi kwa imani. Maisha ya kuishi kwa imani. Biblia inaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, anatamani sana kila tunapomwendea Mungu na kumtwisha mizigo yetu na kumtwisha shida zetu na kumtwisha kilio chetu. Yesu anataka watu waamini ya kwamba kile kilio kimepokelewa, kimeshughulikiwa na kimepata majibu yake. Ngoja nisome nilichokiandika hapa. Tunapomwendea Mungu na kumtwisha mizigo yetu, yeye huwa anapokea maombi yetu, na baada ya kuwa ameyapokea mambo yetu, yeye anataka tuamini ya kwamba maombi yetu, kama ni ya magonjwa, kama ni mahitaji ya fedha, kama ni mahitaji ya kuoa au kuolewa, kama ni mahitaji ya biashara yetu, tuamini ya kwamba yale maombi yamepokelewa. Na hivyo hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi kwamba je, hivi maombi yetu yamejibiwa? Wala hatuhitaji kukosa usingizi kwa kuhangaika kiasi cha kumfanya Mungu, unaona, tuone kama Mungu haaminiki katika zile ahadi ambazo ametuahidi sisi, na wala hana uwezo wa kutenda katika yale mambo yote ambayo tumekwenda kwake tukihitaji atusaidie na tukamkabidhi. Nisikilize vizuri hapa. Mungu na yeye, kama ambavyo mtu anaiamini benki, akiweka hela yake hana wasiwasi, analala usingizi bila shida, hana hofu na ile benki, hana mashaka na ile benki. Kama ambavyo mkulima anaiamini ardhi, akishaweka mbegu yake, kesho mkulima haendi kufukua ili kuona kama ile mbegu imeota, lakini anaiamini ardhi, maadamu mvua inanyesha na mbegu aliyopanda anaiamini kwamba haijatobolewa, haijabunguliwa. Mkulima anarudi nyumbani kwake, anakaa, anatulia, anajua baada ya siku 7 kuna nyingine, baada ya siku 7 zitaota. Kuna nyingine ngumu kama hii minazi inachukua muda mrefu kuota, lakini huwezi kukuta mkulima aende afukue fukue tena kuona kama itaota. Anaiamini ardhi kwamba imepokea ile mbegu, na kwa sababu imepokea ile mbegu, ile mbegu itaota kwa majira yake. Yeye ataendelea kukaa nyumbani kwa amani, kwa furaha, bila ya hofu ya aina yoyote ya kujiuliza uliza maswali kwamba je, ile mbegu itaota? Sasa mtu anayeishi kwa imani ni yule mtu ambaye akishapeleka haja zake kwa Yesu hana wasiwasi tena, hana mashaka tena, hana maswali maswali tena. Anaamini nimepeleka hoja zangu kwa Yesu mwenye mamlaka yote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Mamlaka ambayo haishindwi na chochote kile. Nisikilize wewe ndugu yangu unayenitazama usiku wa leo, na kueleza jambo lililobadilisha historia yangu ninapokwenda mbele za Mungu aliye hai. Na Mungu akikupa neema ukanielewa sawa sawa na imani yako ikajengwa katika hiki ninachokisema, ambacho Yesu aliwapa wanafunzi wake fundisho kwa mfano. Akawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, alafu asiwe na shaka wala wasiwasi ndani ya moyo wake, lakini aamini ya kwamba hayo aliyokuwa anayasema yametokea, yatakuwa ya kwake. Utaanza kupokea miujiza mingi isiyo ya kawaida katika maisha yako. Utaanza kupokea majibu kwa mambo mengi ambayo huko nyuma ulikuwa unakuwa kama mkulima anayeenda kuchimbua chimbua mbegu. We mwenyewe utashangaa. Ninapokufundisha somo hili, natamani uache moyo wako wazi, na yani kisiwepo kitu kingine chochote cha kukusumbua, maana nakueleza somo lililobadilisha kabisa historia ya maisha yangu kabisa. Siku moja Yesu alishangaa kama ambavyo atakushangaa wewe. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 8, Mathayo ile sura ya 8. Sikiliza maneno haya, mstari wa 5. Hata Yesu alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Sikiliza vitu hivi viwili. Yesu akajibu, nitakuja nimponye. Mstari unaofuata wa 8, yule akida akamjibu Yesu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema tu neno, sema neno tu, na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mwana na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliofuatana au waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Sikiliza, sikiliza. Wenye mamlaka katika taifa hata hili la Tanzania wanaziamini sana kauli zao. Mkuu wa nchi akisema natengua uteuzi wa fulani, ni sauti amesema, na yule kule anaanza kuvuliwa, kama ni nyota, kama ni madaraka.
Sio lazima yeye afunge safari kwenda kuangalia kwamba anavuliwa au anapandishwa madaraka. Anaheshimu na anaamini sana juu ya kauli zake, kwamba anaposema zinatekelezeka saa hiyo hiyo. Na huyu akamwambia Yesu, mimi na watu wako chini yangu, nina mamlaka mimi. Huwa nikimwambia askari fulani panda cheo, anapanda. Askari fulani hama kutoka mahala fulani nenda, anahama. Na mtumwa wangu fanya hivi, anafanya. Kwa hiyo wewe una haja, nimesikia uwezo wako na mamlaka yako uliyo nayo. Wewe una haja mpaka ufunge safari mpaka nyumbani kwangu? Hiyo haja haipo. Wewe sema neno basi. Yaani huyu akida ni Mrumi, lakini aliugusa moyo wa Bwana Yesu hasa. Yesu akastaajabu, huyu amenigunduaje? Amenielewaje? Ningekuwa na watu wa namna hii nisingepata taabu. Wanaohitaji tu neno, niseme tu neno, niseme tu neno, niseme tu neno. Yesu akawaambia watu wa namna hii ndio watakaoketi pamoja na mwana wa Adamu. Na Yesu akatamka neno. Alipotamka tu neno, huyu akida alikuwa bado yuko hapa hapa. Taarifa zilitoka kule nyumbani, watu walikuja mbio kumwambia, usimsumbue tena mwalimu, yule mtumwa wako mgonjwa ameshapona, yuko anafanya kazi zake kama kawaida. Saa ile ile ambayo Yesu alitamka neno. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya mwenye haki ataishi kwa imani, nataka nikueleze neno pana, neno ambalo ukilielewa litabadilisha kabisa kabisa historia yako, litabadilisha kabisa kabisa historia yako. Na ndio sababu Paulo kwa kuyaelewa haya katika kitabu cha Wafilipi aliwaambia neno kubwa sana katika Wafilipi ile sura ya 4, na ukisoma ule mstari wa 6 na wa 7, wanasema neno kubwa, sema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu, unaona, na nia zenu katika Kristo Yesu. Yaani unapokwenda mbele za Kristo ukapeleka haja yako, ukapeleka shida yako, ukapeleka kilio chako, kinachotakiwa amini ya kwamba shida yako imepokelewa, kilio chako kimesikiwa. Na baada ya hapo ukimaliza maombi yako, wewe ujae amani, jaa kumshukuru Mungu bila kungojea kuviona vile vitu kwa macho haya ya nyama. Milango mitano kama unavyoona benki, kuna strong room, kuna walinzi. Kwa hiyo naamini fedha yako iko salama. Mbele za Yesu tunapokwenda kwa imani, tukapeleka haja zetu kwa imani, maombi yetu tena yanabebwa. Biblia inasema na malaika wanayawasilisha mbele zake wale anaowaamini. Yesu Kristo anamgeukia Mungu Baba, anamwambia maombi haya, shusha majibu chini. Sasa katika process hizo ni za Mungu mwenyewe, itamchukua siku ngapi kuprocess hilo jambo? Si juu yako wewe. Saa hiyo hiyo unapoomba, amini haja zako zimefika, uwe na amani, anza kumshukuru Mungu, anza kufurahi. Hata kama watu wanaona una ukoma bado, watu wanaona kuna shida bado, wewe maadamu umezipeleka mbele za Mungu. Mungu sio mwanadamu. Unajua Yesu siku moja alisema na mama yake neno zito, kwa sababu mama yake alitoboa siri. Katika Yohana ile sura ya 3, Yohana samani ile sura ya pili mstari wa kwanza nasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mamaye Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia Yesu, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia wanafunzi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza, kila mmoja lapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Yesu akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa, unaona sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Mama yake, kwa sababu alikaa na Yesu pale nyumbani, alikuwa ameshuhudia mambo mengi ambayo Yesu alikuwa anayasema yalivyokuwa yanatokea pale nyumbani. Kwa hiyo mama yake baadaye alimuona Yesu sio mtu wa kawaida. Najua Biblia hii haijaandika mambo yote, hasa yale ambayo Yesu aliyafanya wakati akifanya kazi ya useremala na baba yake na mambo mengine mengi hayajaandikwa. Lakini Mariamu kama mama na Yusufu ungewauliza wangeweza kukusimulia mambo mengi sana. Na mojawapo ya mambo ambayo mama yake alikuwa ameyashika ni kuamini kauli ya Bwana anapotamka kitu. Wewe usiulize swali, wewe tenda tu. Sasa mama yake alipomwambia Yesu hapa, Yesu akamwambia, mama, nina nini na wewe? Mbona muda wangu bado? Unaona? Lakini kwa sababu mama amesema, mama yake akaogeukia wanafunzi akamwambia, lolote atakalowaambia nyinyi fanyeni, msianze kujiuliza uliza maswali. Yesu akasema wajaze, nichukulie mapipa. Baadaye akaambia wateke, wao ni kubeba tu. Akisema hivi anaenda, sema hivi anaenda, sema hivi anaenda. Iliwashangaza. Kwa nini? Kwa nini? Yule akida anajua mamlaka aliyonayo, akitamka jambo linatokea. Kwa hiyo anataka Yesu na yeye atamke. Na sisi tunapokwenda kupeleka hoja zetu mbele za Mungu, Yesu akatuambia lazima tuamini. Nirudie ile kauli katika Marko ile sura ya 11. Ndio kitu cha muhimu sana tunapokwenda mbele zake. Anasema hivi, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Tunapokwenda mbele za Mungu, tunazungumza, tunatamka, tunayaamini yale matamko tunayoyatamka mbele zake, au tunaenda tu kupiga kelele? Sasa unapopeleka hoja zako mbele za Mungu kama Paulo anavyowaambia Wafilipi, ukatamka mbele zake yeye ambaye si mwanadamu, amini ya kwamba hoja zako amezipokea, amini ya kwamba amekusikia, amini ya kwamba anatendea kazi hoja zako, amini ya kwamba majibu yapo tayari umeshayapata. Wewe unaporudi nyumbani ujae amani kama unavyoweka fedha yako benki. Ukirudi nyumbani hujiulizi ulizi maswali, ile fedha itakuwaje, lakini unaamini iko salama. Unakaa unalala usingizi wala uhangaiki.
Kishapeleka hoja zako mbele za Mungu, amini Mungu amekusikia. Lala salama, uwe na amani kama Wafilipi walivyoambiwa. Utaona matokeo makubwa yanatokea katika maisha yako. Kwa hiyo hili eneo hili ni eneo la muhimu sana la kuishi kwa imani. Nimesema shida iliyopo leo inayomfanya Mungu awe kama asiyeaminika ni hii ya kwamba sisi watu ambao tunamwamini Yesu, unaona, sisi watu ambao tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, hatujawa kama mkulima ambaye anaamini kwamba mbegu aliyopanda shambani itaota baada ya muda wake wa kuota. Na badala yake sisi tumekuwa kama wakulima wapumbavu ambao huwa wanakwenda shambani ili kufukua. Anapanda leo, baada ya siku mbili anaenda kuchungulia kama mbegu zitaota, au baada ya siku tatu mbegu zile ni kama anaziua na ziwezi kuota tena. Unaona? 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 Kwa hiyo Yesu alisifu na kumpongeza sana, tena sana, yule akida. Lakini wakati mwingine Yesu akaona awaonye wanafunzi wake. Ile Mathayo ile sura ya 6, ile Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 25. Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 25. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Turuke mstari ule wa 30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi maua ya kondeni yaliyopo leo na kesho yanatupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo nayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, na kuendelea na kuendelea. Hapa Yesu anataka kuwaambia wanafunzi wake, ndege wanatuzidi imani. Hawalimi, hawana mashamba, lakini huwezi kukuta ndege anahangaika. Ukimkuta jioni pale nyumbani kwangu kuna miti mingi. Jioni wanakuja wanarundikana, wanaimba, wanaimba, wanaruka, wanacheka. Saa 1 kamili ndege wote wanalala. Watalala usingizi mnono mpaka alfajiri saa 12. Ndio ndege huo wanaruka kutoka kwenye ule mti. Wanalala masaa mengi kuliko hata ambayo tumeambiwa na madaktari kwamba mtu lazima alale masaa 8. Wao wanalala saa 1 mpaka saa 12. Tena wanalala kwenye mti. Hakuna kinachozuia, kama ni mvua ikinyesha watajikunyata tu pale pale. Wako kwenye mti, wana amani tele. 12 wanaruka, jioni wanarudi wameshiba. Yesu akawasifu hao. Yesu akamsifu yule akida aliyeamini kauli ya Bwana, aseme tu neno. Na Yesu akaifurahia kauli ile na akasema maneno makubwa sana. Ndugu yangu unayenisikiliza, na kueleza maneno makubwa ambayo yameubariki sana moyo wangu. Nikwambie tena, kuishi kwa imani ni kuishi maisha ya uhakika kabisa na Mungu wako. Ni kuishi maisha ya uhakika kwamba Mungu anao uwezo wote, unaona, wa kukufanyia lile unalolipeleka kwake kwa njia ya maombi. Ni kuishi kwa kufahamu ya kwamba Bwana atapigana vita yako inayoinuka mbele yako, yeye ataimaliza. Ni kumwendea Goliati hata kama watu wengine wametishika, lakini wewe unasema kwa jina la Bwana nitamuua. Unaona? Ni kuishi, unaona, maisha ya kujua kwamba ugonjwa huu na dhiki hii na shida hii na kukosekana kwa mtaji wangu huu, Bwana atageuza hali hii. Hata kama macho ya nje yanaona hili haliwezekani, lakini kwake mambo yote yanawezekana. Mambo yote yanawezekana. Unaona? Unapokuwa na mawazo na imani ya namna hiyo, mbingu zinaanza kukufurahia. Takupa mifano huku mbele. Ndio hivyo Biblia inasema mwenye haki lazima ajue, ajizoeze kuishi kwa imani. Ni kitu cha ajabu sana. Labda ngoja nikupe mistari hii wakati tunapoelekea mwisho mwisho. Katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 4. Maneno magumu sana na mazito sana. Yohana anawaambia, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nataka nikwambie, dunia hii ina mambo yake, ina mambo yake. Na ukiishi kwa kuangalia mifumo ya dunia hii, umeshashindwa kuishi kwa imani. Dunia ina mifumo yake. Mtu akitaka kubarikiwa lazima afanye 1, 2, 3, 4. Mtu ili aponywe ugonjwa fulani lazima muone daktari huyu, kama ni mifupa mtafute daktari bingwa wa mifupa. Kama ni moyo amtafute daktari bingwa wa moyo. Kama ni macho amtafute daktari bingwa wa macho. Kama ni uzazi kuna madaktari bingwa wa uzazi. Ni wazuri sana hao. Lakini jitu linaloishi kwa imani ni jitu la ajabu sana. Niliwahi kuambia mfano huu, ngoja niuseme tena. Nikwenda hospitali moja kubwa, nikakuta mmoja wa wazee wangu wa kanisa wa zamani amezungushiwa kakitambaa ka kijani, madaktari wameinua mikono, vipimo vyao vinaonyesha kwamba moyo wake jinsi mapigo yanavyoenda hauwezi kuchukua zaidi ya masaa 30 yajayo. Kwa hiyo haoni sababu tena ya kuendelea na matibabu. Na nilipofika pale wakaniuliza, huyu ni nani wako? Nikawaeleza. Wakasema basi chukua gari mpeleke haraka sana nyumbani kwao tukupunguzie gharama za kusafirisha maiti, maana hana muda tena ataishi. Tukachukua yule mzee wetu wa kanisa, tukaja badala ya kwenda sisi kule kwao Singida, tukarudi naye hapa Arusha. Nikampeleka kwenye chumba cha maombi cha waombaji, nikamlaza kwenye kitanda, na alafu nikaweka mikono, nikatamka kwamba uhai urudi tofauti na mawazo ya wanadamu na uwe mzima. Nikamaliza maombi mafupi, kwa sababu naamini kile ninachokitamka. Matamko ni jambo la muhimu sana. Kama Yesu alivyotamka juu ya yule mtu, sikuhangaika sana. Nikampa na mtu wa kulala naye huko.
Alilala tangu ile jioni ya saa 11 mpaka kesho yake saa 3. Yule aliyelala na mimi anatuletea taarifa, yule mgonjwa hajajitikisa, hajafungua macho, wala hajakojoa, yuko vile vile. Nikamwambia haya, asante, tumekusikia. Akaenda tena saa 6 alikwenda shemasi wangu kwenda kumwangalia, akaleta taarifa, baba, yule mtu alishakufa, sio mzima tena. Nikamwambia tangu nilipomuombea jana nikaweka mikono, yule mtu ni mzima. Mungu alitaka kuwafundisha kitu fulani washirika wangu pale kanisani. Sema haya, saa 9 walikuja wazee wawili wakaenda kumwangalia, maana waliendelea kupeana taarifa kwamba mchungaji ameweka maiti kule. Unaona? Wakaleta sasa, ni wazee, kabidi ni wastahi, nikawasikiliza, nasema ili tusipate matatizo, ili ni jambo la kutoa taarifa polisi. Nikamwambia subirini kwanza. Nikachukua gari, wakajua naenda kutoa taarifa. Nikaenda sokoni kuangalia angalia, maana niliona wanataka kunichanganya. Kwa hiyo nikaenda kuangalia mazingira ya sokoni na nikahama kwenye mawazo yao na kauli zao ambayo nilitaka kufubaisha imani yangu. Unajua saa 11 ninarudi, niliwakuta wako getini wananingoja. Napiga tuhoni linafunguliwa, wanashangilia. Baba, Mungu ametenda muujiza. Hey, Debora amesimama, yuko kule nyuma anaosha vyombo na mama. Hey. Mimi nikamwambia Debora alipona tangu jana. Ni nini? Tunaamini, lakini tunakwenda na ile mifumo mitano mpaka macho yaone. Dunia hii ina mifumo, ina mambo yake. Ukiendea dunia hii na mifumo yake huwezi kuishinda. Lakini Yohana anasema mwenye kuushinda ulimwengu ni yupi? Ni yule anayemwamini Yesu. Kwamba dunia inasema hili haliwezekani, lakini mimi naamini hili linawezekana. Mambo yakafanyika mengi. Nimekuandikia hapa nikasema kuishi kwa imani ni kuishi kwa kuziona hali halisi za umilele ambayo Bwana ametuahidia na uko mbele yetu, hali ambazo macho yako ya nyama haya hayajawahi kuziona kamwe. Ni kuishi kwa kuziamini nguvu za Mungu pamoja na ahadi zake alizotuahidia kupitia neno lake kuwa ni za kweli kabisa. Kiasi wewe dunia inapokuwa na mifumo yake, wakati unapokwenda mbele za Mungu kwa imani, wewe unazipuuzia kabisa, au unazipuuza au unapuuza maisha ya ulaghai, ya dhambi, ya udokozi, ili upate kunufaika na kujenga nyumba. Wewe unazipuuza hali kama hizo na unapuuza vile vitu ambavyo watu wanaviona kama vya maana kwao, lakini vinaashiria dhambi kabisa kabisa. Wewe kwako unaviona hivyo vitu kama chukizo na karaha, na unaviona kama vitu vya kukuudhi daima. Watu wanaoishi kwa imani ni watu ambao hata kama wanazungukwa na upinzani wa watu wengine, unaona, wao hawawezi kumwasi Mungu. Wao bado watasimama kwa uaminifu mbele za Yesu wao, kama walivyofanya kina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakapuuza zile kauli na vitisho vya mfalme Nebukadreza na moto uliokuwa umechochewa mbele yao, maana wao waliamini ya kwamba Mungu wanayemtumikia anao uwezo wa kubadilisha historia ya moto. Na kweli Mungu aliwasikia na ikatendeka hivyo. Nisikilize ndugu, naye nisikilize vizuri. Sikilize vizuri sana. Wao kauli za ulimwengu hazikuwa tatizo kwao. Wao waliendelea kuishi maisha ya kufuata mambo yote ambayo neno la Mungu limewaagiza na yale ambayo Roho Mtakatifu anasema nao usiku na mchana. Wao waliazimia kufanya jambo sahihi machoni pa Mungu kwa gharama zozote zile, tofauti na wanadamu walivyowatisha kwamba hili haliwezekani. Kuishi kwa imani ni kitu cha ajabu sana.
Nisikilize ninapokwenda kumalizia ujumbe wangu huu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Kuna maneno ya ajabu sana hapo. Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Sikiliza maneno haya. Ule mstari sitaki nisome maneno marefu sana. Nianzie ule mstari wa 25. Mtu mmoja akaja, unaona, akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakifundisha watu. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi, wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akasema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeujaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Sikiliza, watu wanaoishi kwa imani. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli, unaona, awape toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Unaona? Nao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Mitume hawatishiki tena, wana imani, hawababaiki. Kama nilivyosema katika hiki nilichokiandika hapa, wao waliamua kufanya kile ambacho ni sahihi machoni pa Mungu kwa gharama zozote. Hawaogopi tena. Watu wanaoishi kwa imani wakati wote wataishi kwa kufuata yale yote ambayo neno la Mungu limewaagiza na yale ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anasema nao usiku na mchana. Hawababaiki. Dunia hii ina mambo yake, na huwezi kupenya kwenye dunia hii kwa kufuata mifumo yake. Huwezi kupenya. Ndio sababu leo watu wengi wanaiba ili wajenge, wanaiba ili wawe na magari, wanaiba, wanajua bila kuiba mshahara hautoshi. Lakini watu wanaoishi kwa imani, kwa mshahara huo huo Mungu anawabariki. Kwa mshahara huo huo wanajenga nyumba. Watu wanaoishi kwa imani, saa kuna dunia inapiga. Mimi nilitamka kwenye madhabahu hii wakati korona ndo imepamba duniani, vitisho ni vikubwa. Nilisimama nikasema korona haitagusa wala kuua watu kanisani kwangu. Ilikuwa ni kauli ambayo hata washirika wengine waliogopa. Wiki iliyofuata nikaona wengine wanakuja wamefunga barakoa. Mimi sikuambia wavue, lakini mimi sikuvaa. Sheria ziliwekwa, watu wakae kwa distance. Mimi nikasema benchi zitakaa vile vile. Korona kama ipo itaishia kule getini barabarani, hapa haitakanyaga. Maana yuko Mungu aliye hai, Mungu ninayemtumikia. Oh.
Nataka nikwambie ndugu yangu naye nisikiliza vizuri, korona iliishia huko. Watu baadaye waliamini maneno ya baba yao wa kiroho. Ushindi ulikuwa ni mkubwa sana. Baadaye mkuu wa nchi naye akatamka korona hii ni uongo mtupu. Na walipotoa vile vielelezo na kila kitu na nini, ndio sababu Tanzania ilikuwa salama, maana wako watu waliotamka kinyume na kile ambacho dunia inapigia kelele. Mataifa makubwa yalipiga kelele, Marekani, Uingereza, Ufaransa, China, mataifa yanayoaminika walikufa rundo kwa sababu ya milango yao mitano. Lakini Tanzania hata shule hazikufungwa. Tanzania watu waliendelea kusoma, hospitali ziliendelea kama kawaida, makanisa yaliendelea kama kawaida, mikutano ya kisiasa iliendelea kama kawaida kwa misongamano. Nini kilileta uponyaji? Zile kauli za kuamini ya kwamba tunapotamka Mungu anasikia na Mungu anatenda. Tulipomwamini Mungu, Tanzania ilikuwa salama. Jioni ya leo unapokwenda kulala, hebu geuza fahamu zako, ishi kwa imani. Ona hali uliyo nayo, hutakaa na hali hiyo milele. Huo mlima utatoka tu hata baada ya maneno haya. Yuko Mungu aliyeweka njia katikati ya bahari ya Shamu, ataweka njia mbele yako. Biashara unayofanya haitakufa, Mungu ataikuza kwa njia zake mwenyewe. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu ninayemtumikia. Hutakufa kwa sababu una maumivu ya moyo na madaktari wamekwambia figo zimefeli, zimefika mahala ambapo unahitaji dialysis na umekata tamaa. Ondoka kwenye ukata tamaa. Mwamini huyu aliyeziumba figo kwamba anao uwezo wa kuzifinyanga sasa hivi ninapokuambia. Katika jina la Yesu Kristo ninakutamkia wewe unayenisikiliza, wewe ambaye una shida chungu mzima, hebu nyanyua mkono wako, sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nilikuwa nasikia tu ya kwamba wewe unaweza, lakini leo nimeelewa. Na kwa sababu nimeelewa, kama ninavyopelekaga fedha zangu benki na kuamini kwamba ziko salama, leo nachukua fahamu ya kiroho ya sita ya kukuamini ya kwamba wewe ni yule jana, leo na hata milele, na ya kwamba mbele zako hakuna jambo gumu usiloliweza. Mwambie hata hili lililosimama mbele yangu leo linatoweka. Hii tabu ambayo imeninyima amani inatoweka. Hii dhiki ambayo imenitesa inatoweka. Huu ugonjwa ambao umenisumbua unatoweka. Huu maskini ambao umenitesa unatoweka katika jina la Yesu. Hii kiu ya mwili leo inatoweka. Ninahama kwenye mfumo wa ulimwengu huu, ninaingia kwenye mfumo wa watu wanaoishi kwa imani. Na kuanzia sasa historia yangu inabadilika. Sitakuwa mkia kamwe, hata kwenye masomo yangu, hata kwenye biashara yangu. Nitakuwa kichwa. Sitakuwa chini wa kudharaulika na kubezwa. Nitainuliwa kama kina Gideon. Nitatenda mambo makubwa. Ninakuamini katika mambo ambayo mifumo ya fahamu zangu inakataa. Kama ambavyo Ibrahim ni baba yetu wa imani aliyekuamini akiwa mzee akamzaa Isaka, nami nakuamini leo. Maana Ibrahimu hata kama Sara alishakoma katika desturi za kike ambazo madaktari wanasema ni mwisho, hawana kizazi tena, Ibrahim kwa kukuamini alizaa. Nami nalipokea neno hili kwa moyo wa furaha.
Na moyo wa shukurani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki, akupe usiku mwema na ulale usingizi mnono. Na kuanzia leo yaamini matamko niliyotamka juu yako, na uyaamini maombi. Kila ukienda mbele za Mungu, amini Mungu amekusikia. Ulale salama na uwe na amani ndani ya moyo wako, katika jina la Yesu Kristo ninayemtumikia.